Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua itabidi kwa vile ulikuwa unaomba ukasikia mtoto amepiga nduru, itabidi uache kuomba uende muangalie, ama uharakishe umalize haraka uende uangalie mtoto ana nini. Sasa ile unaharakisha, uko katika ulimwengu wa kiroho ama uko kimwili?
Kimwili.
Kwa kimwili.
Uko kimwili sasa, kwa sababu uzingatii.
Hujaomba kwa kimwili.
Kwa hivyo chenye unaomba kitakuja.
Hakitakuja. Ni moja tu, fungua macho uangalie mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kuna watu wanaingia maombi, ukiona mtu anaomba na simu inalia, anachukua anaangalia, alafu anazima analeta picha kwa mfuko. Sasa unataka kuniambia huyu mtu mahali alikuwa, sasa ile alichukua simu atarudi pale?
Hawezi. Hakuna.
Hatarudi.
Arudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hivyo kuna mchezo shetani anatuchezea ili tusikae katika mkao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa macho, wewe unaweza fikiria unaomba, lakini chenye unaomba hujawahi tendewa. Jua tu maombi yangu huwa yana shida. Naanza kuanza nitaka kubadilisha.
Badilika.
Kama hujazoea kuomba na sauti, kuanzia leo anza kuomba na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Chukua karedio, weka sauti ya juu. Sasa ile utaingia kwa maombi, hata kama mtu atakuja apige hodi hodi alafu asikilize, sema huyu ni kama anaomba. Anae.
Anaenda.
Kwa hiyo hata apige hodi hautasikia, sababu tayari akili ilikwambia kulikuwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaingia, kama ni kuingia katika ulimwengu wa kiroho, sasa ile maombi itaisha, ndio utakuta ulianza kuomba ukiwa kule, sasa unaona uko upande huu mwingine. Hata vile umekuja huko hata hujui. Kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu wa kiroho, ulikuwa unang'ang'ana, labda Mungu amekupa picha, sasa unang'ang'ana kufuata ile picha vizuri. Kwa hiyo utakuta umeanza maombi ukiwa kule, ukumaliza maombi uko upande huu mwingine. Mwenye ako nje hajasikia chenye kinafanyika ndani, yeye anasikia redio inafanya nini?
Inaongea.
Inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio njia pekee ya kupambana na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia pekee ya kupambana na ulimwengu. Sababu kupambana na ulimwengu, kitu cha kwanza ujue shetani anapambana na wewe. Na shetani anajua mbinu zote za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani atajua wewe unaenda kuomba. Alafu mtu atakupigia simu akwambie, we uko wapi? Niko mahali. Ile deni lako ngojea wakati wowote. Unajua shetani ameshakupa deni lako, ngojea wakati wowote. Halafu nafika mahali nyumbani unasema, sasa nafanya nini hapa? Niingie tu magotini niombe. Sasa unaingia kuomba na hiyo simu haitakuja saa ile unaanza. Itakuja kama umepanda. Sasa unaanza kuabudu pale, unaabudu, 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 nafika mahali unaingia kwa maombi. Saa ile sasa umevuruga anga vizuri. Unasikia please call me ti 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 ti. Unasema ama ni yule amenitumia ile pesa. Sasa unajua tayari mwingine anaona aibu ya kuacha kuomba, sasa anawaisha maombi. Sasa ukishawaisha maombi, chenye hata kitu chenye Mungu angeongea, hata kama malaika alikuwa amefika, sasa ile umetoka hapo kwa eneo, unaenda, yeye anarudi, wewe unabaki ukiwa peke yako, uangalie simu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi nilipoingia kwa huduma, hata mke wangu aliongea mpaka akazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua huyo kama ni Jumapili, piga saa 12 asubuhi ama piga kuanzia saa 10. Huyo ndio tutampata. Lakini ukipiga haya masaa ya mchana mchana hii hautampata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hata simu iwe on, Niwe nasafiri Jumapili. Hiyo Jumapili hata sitarajii call yake. Nitatarajia call yake kuanzia saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna vitu zingine lazima uzilazimishe ziingie. Sababu najua sale ninaomba alafu labda nimesikia simu inalia. Yaani kwanza mwenye anafaa kuomba ndiye atasikia simu. Kabla mkono itoke, si tayari utakuwa umejua kuna simu. Sasa unajua mimi wanawaambia hivi, mpaka ujue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Je, unajua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe si wewe. Huwa naambia mtu wewe si wewe. Mwingine aliniuliza, mbona unaniambia mimi si mimi, unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu huu mwili ninaona utatuachia tuzike. Sasa wewe sasa ndio naongea na wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na si aliye ndani wako, mimi naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na ukii jambo ukitaka kuliingiza vizuri ni kwamba yani ukifikiria ujue unaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule anayewaza huyo ndio wewe. Kabla hujaambia jirani, yule tu anayewaza ninafaa kufanya, huyo ndio nani?
Ndio wewe.
Ndio wewe. Ndio utaamurisha mwili ifanye nini?
Yes.
Ifanye.
Ifanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana hapo?
Amen.
Kwa hiyo yale mawazo ndio wewe. Na hayo mawazo unaweza tushirikisha ama usitushirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna siri mtu anakaa tu anasema hii siri hata siambii mtu. Hii siambii mtu, hata iweje hii siambii mtu nakufa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliuliza mtu mwingine, sawa, una Safaricom imekuambia PIN number ni siri yako. Ukifa ghafla hiyo pesa ni ya watoto ama ni yako ama ni ya Safaricom?
Ya Safaricom.
Ni ya safari.
Ya Safaricom ndio wanajua pin number.
Kwa sababu ya
Sasa Safaricom na mtoto nani anafaa kuchukua hata kama mtoto ni mwizi?
Ni Safaricom. Mtoto atachukua kwa maana ukimwelekeza na
Nauliza swali hili. Mtoto ni mwizi. Alafu umekufa ghafla. Hii pesa iende kwa mtoto mwizi au iende kwa Safaricom?
Kwa Safaricom.
iende kwa mtoto mwizi akule mali ya baba yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeelewana? Sasa mimi hiyo unajua mimi nimefanya na kazi ya M-Pesa kuanzia 1999. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja alikuja. Mamake mzazi alikuwa hospitalini. Na alipokuwa hospitalini watoto wake ni wale watoto ambao mfuko yao wameshona vizuri. Pesa ikiingia ianguke. Si kama hii yetu pesa ikiingia inaanguka. Watoto wao wameshona mifuko vizuri. Mmoja akamtumia 10,000, mwingine akamtumia 5,000 ili saa ile ataambiwa aende nyumbani asianze kusumbuka kutoka hospitalini. Tumeelewana? Akidischargiwa ile bili yeye alipe tu aende nyumbani.
Nyumbani.
Mwingine akamtumia 20,000, mwingine 10,000, mwingine 5,000, mwingine 2,000, mwingine 1,000. Sijui watoshani eh. Akiwa hospitalini hata mtoto wake sasa mwenye alikuwa anamuuguza na akajua fulani ametuma pesa, fulani ametuma pesa, fulani ametuma pesa. Mama alipokata roho, yeye akatuma pale shilingi 1. Akakuta mama kuna 65,000 kwa M-Pesa na pini hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama kuna elfu ngapi?
60.
Alikuwa mama wa biashara, lakini M-Pesa pini ya juu, kwa hiyo pesa iwezi toka.
Aji.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua huyu ni mtoto wake. Kaniambia sasa utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia enda angalia mtu yeyote ambaye huyu mama huwa anamtuma aenda amtolee pesa. Wakatafuta wakakosa hata mmoja. Uko na simu, unalala njaa, Na iko na 60,000.
60.
Safaricom wakasema kama kuna mume na ako na cheti cha ndoa, aje na cheti cha ndoa na kitambulisho cha huyo mama ama death certificate, ajaze, achukue, apewe hiyo pesa itumiwe kwa simu yake, ama apewe pini afanye vile atafanya. Mzee naye ni wale tulisema tu njoo tukae tubambanye maisha, hakuna cheti chochote cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa inabaki ya kina nani?
Safaricom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi niite dada Chemba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia sasa sikiza. Huyu mama ako na miaka mingapi? Ako na miaka 82. Niambia 82 unaweza ukabambanya ukapewa hii pesa. Fanya hivi. Njoo na kitambulisho chake kabla hujachukua death certificate. Na uje na hiyo simu. Si ukifungua inafungua eh. Njoo na hiyo simu ufungue. Ukishafungua tutapiga simu kwa Safaricom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapiga simu, nikamwambia sasa wewe kwa vile wewe ni msichana, huwezi ongea sauti ya huyu mama. Chukua mandazi kiasi, weka mdomoni ili iharibu ile sauti yako. Yaani ili hata mtu wa Safaricom akisikia hiyo sauti ya huyu, yaani unajua wanaangalia miaka
Na wanaangalia sauti.
Na wanaangalia sauti. Sasa huyu hii miaka hii si wa kusumbua sumbua na maswali.
Hii miaka hii ni ya huyu. Bali ni huyu.
Huyu hawezi kuwa mwizi. Tunaelewana? Na ndio akaweka mandazi kwa mdomo. Nikamwambia sikiza, ukiuliza mahali wewe sema huyu hata kama ni mtoto ako, hata kama ni mzee ako kwa hiyo Safaricom, wewe mwambie mtoto wangu naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Ukiuliza ulikuwa na pesa ngapi? Mimi hata sijui, niko na 60,000, sijui sitini na ngapi hapo. Mimi sijui. Hebu nisaidie mtoto wangu. Namba ya kitambulisho akasema polepole ili ajulikane kwamba ni mzee. Ulizaliwa mwaka gani? Akasema mwaka. Amba sijui nini, hebu nini bwanja huyu wa M-Pesa anisaidie. Sababu nikaanga vipi huyo mama ako aje? Niambia huyu mama ilibidi nitumie uongo. Huyu mama hata mkimsumbua na maswali mnamuumiza mwenyewe. Hata nyinyi wenyewe mngemuona hapa mngenini tu sasa sawa, acha tumfungulie, mtamfungulia hapo, mpe hiyo pesa. Unasikia? Kaambiwa mrudishie simu. Akaambiwa sasa ngoja tunakutumia pin, huyu atakusaidia. Lakini bila hivyo hiyo pesa ingeenda kwa nani?
Ingeenda kwa safari.
Sababu hakuna njia.
Kuna
Huyu mwanaume hana nini?
Hana ile
Marriage certificate. Na hiyo marriage certificate ndio itajua kweli huyu ako sawa, ako sawa. Siku hizi Safaricom wameanza kwamba kuwe na next of kin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ananunua line, anaweka tu next of kin mtu yeyote. Alafu unakuta akishakufa pesa inaenda kwa yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ya kiroho ni mambo mengine tofauti. Ni siri yako wewe mwenyewe na Mungu na shetani. Na Mungu akikupendelea anaweza onyesha mtumishi akwambie, jamani, kuna shida hii na hii na hii na hii. Na je, ni kweli hii shida huwa nimekaa nayo muda mrefu na sijaambia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi shida tunakuta njia ya kuomba kupitia kwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Nani hajawahi ota? Ainue tumuombee aanze kuota. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesemaje? Huyu kulikuwa nabii, ningejifunua kwa maono na kwa ndoto. Kama hujawahi ota, nataka tukuombee sasa leo uanze kuota. Bwana Yesu, oh, wote tumeshaota eh? Bwana Yesu asifiwe.
Kila mtu amewahi ota, eh? Kwa kuna uwezekano wa Mungu kutuongelesha. Ni sisi wenyewe hatukai katika mkao wa kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa kwa umbea sana, eh? Si ndivyo, eh? Umbea ni mzuri, unasongeza masaa. Mwingine nilimkemea shambani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnajua tukiwa kwa mkao wa Mungu, lazima mkao Mungu atatuongelesha, na akishatuongelesha tutapata mbinu ya kuomba. Na ukishapata mbinu ya kuomba, yale maroho yanayokutatiza hayatakuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo kuanzia leo jifunze kuomba na kelele, ili kama mgeni atakuja apige hodi, uwe attention yako yote iko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Attention yako yote iko kwa maombi. Vile huwa tunaomba hapa na kelele, kwa attention yako yote itakuwa kwa maombi. Hata mtu aanze kunini hapo, wewe utang'ang'ana na kuomba, sababu tayari ile sauti ya kelele unaisikia.
Hapo mtumishi ananena vizuri. Kwa sababu wakati mwingine nikiomba hapa nyuma panakuwa na mtu mwingine. Sauti yake ni kubwa. Na yangu ni kiasi. Sasa hata ananitatiza. Nasikia kutatizika sasa, lakini mimi nasama pale tu kwa maombi tu. Lakini mimi nasikia.
Lakini Kwanza wewe uombi unasikiliza huyo.
Sasa ikiwa sauti iko juu ya ile yangu nitafanya nini?
Kwa hiyo inabidi usikize maneno yake.
Sasa ikawa hata ninauliza ninaweza kusimama wapi mimi? Niombe. Ai, we, matatizo.
Nafikiri mmeelewa mzee wangu vile amesema. Eh? Sababu najua wewe ka sauti kako ni kadogo.
Kadogo.
Huyu hapa nyuma ndiye amelipua anga na kuruka juu na vile ametendewa na maneno yake anatamka mpaka leo, hata huyu ako na hii. Sasa utakuwa hata wewe amekutatiza kufanya kuomba. Sababu tayari yale maneno yake yanashinda ya kwako.
Inazidi yangu. Na mimi sina sauti ile ya, kama ile yake.
Yeah.
Sasa ikawa ni tuvumilie tu pakiwa hivyo, tukaomba tukamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua tukianza kuomba kukiwa na kelele ingine, inakuwa inachanganywa yote.
Sasa Yote na
Sasa hata wewe uzingatii ile, wewe unazingatia ile muziki ulikuwa unanena, unaendelea mbele.
Na unaendelea tu.
Bwana Yesu asifiwe. Na utashtukia umeomba muda mrefu kuliko ule muda ulikuwa unaomba. Sababu unajua kama mtu ako nyuma na anatamka maneno ya juu kuliko yako, utafika mahali utaanza kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu akitamka na wewe unamsikiliza yeye. Sasa wewe huna muda wa kuongea na Mungu, uko na muda wa kumsikiliza.
Sasa
Na hata kama tunaona unaongea, yale maneno unaongea hayakusaidii. Eh?
Hiyo hapo ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua lazima ujue kukaa kiroho. Ujue mimi napenda wewe mwenyewe ujitrain. Ni saa ngapi unaomba vizuri na unaweza ombaje vizuri? Sio ndugu amejifungua vizuri, anasema mimi kasauti kangu ni kadogo. Huyu ako nyuma amepasua anga. Unaweza fikiria ako na loudspeaker na hana. Sasa hii ya kwangu hata nikijaribu kutamka maneno yake ndio yanaingia kwa masikio yangu. Sasa inakuwa hata mimi sina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuomba lazima wewe ujitafutie nafasi.
Nafasi kidogo uende mahali tu.
Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuweka hii sauti nimekutengenezea nafasi.
Nafasi.
Sasa huna nafasi ya kumsikiliza mwenzako, wewe uko na nafasi ya kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpaka ujitrain mwenyewe. Hakuna mtumishi atakuja kutrain. Ni wewe mwenyewe ujitrain. Hii ndio niombe vizuri, nini nafaa kufanya.
Hata hapa nimekuja hapa nikiomba pale sikuwa nasikia mtu, nilikuwa naomba tu mimi peke yangu. Hata mke wangu hapo akasimama, sikumsikia, nilikuwa tu naomba tu peke yangu na ninasikia maombi yangu inaenda.
Amen.
Kwa hivyo mambo ingine kweli inaweza kuwa ni true.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ukiingia kwa maombi Yaani ile unajua unaingia kwa maombi ukiwa na akili. Kama hakuna sauti zingine, kitu cha kwanza kabla hujaanza kuomba, utaangalia nani yako mkono huu, nani yako mkono huu, nani yako nyuma, nani yako hapa mbele. Tumeelewana? Mwingine labda ni jirani yako hapa na labda kwa umbea umbea mnajuana. Mwingine hapa labda ni jirani tena yako hapa, kwa umbea umbea mnajuana. Mwingine hapa kwa umbea umbea mnajuana. Mwingine hapa kwa umbea umbea unajuana. Sasa ukianza kusema Baba katika jina la Yesu, ama huyu atasikia. Sasa unajua akili nakwambia wewe unaongea na sauti, huyu atasikia. Inabidi sasa unaomba ukipima, unaomba ukipima. Sasa yani akili nakwambia angalia huyu asisikie. Angalia huyu asisikie. Sasa haya maombi yataenda wapi?
Hakuna mahali inaenda.
Inabidi wasikie.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakaa kanisani muda mrefu, umeomba kitu mpaka useme hata Mungu anisikii. Sawa, hakusikii sababu wewe badala uombe unamsikiza jirani nyuma, unasikiza jirani hapo, unasikia jirani hapo. Sasa wewe huna nafasi yako na Mungu.
Nafasi.
Hao wengine wamechukua nafasi zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeelewana? Lakini kukiwa na kelele ingine hapa, yaani wewe unapasua anga, tukizima papu unakuta wewe ndio uko kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima unajua mimi nilikuwa nakaa Nairobi, na unaelewa jirani sisi tunawaita mashemeji. Wajaluo eh? Sisi tunawaita mashemeji, tunaitana mashemeji. Tuko mpakani. Waluya wanaoa Wajaluo na Wajaluo wanaoa Waluya.
Majirani.
Sasa tunawaita mashemeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale mashemeji wanajua kununua midundo zile mizito mizito. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapenda lugha yao. Wakiweka wanaweka lugha yao. Na yule mtu anataka aweke muziki mpaka nyumba usikie ni kama nyumba hii inatabomoka. Yaani hiyo muziki ukisha nyumba itakuwa imebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi na mimi sasa nikijaribu kuomba nasikia tu maneno ya kule. Nikijaribu kuomba nasikia tu maneno ya kule. Nikijaribu, yani hata maombi haiendi.
Haiendi. Haiendi.
Sababu nataka akili zangu ziwe kule, lakini akili yangu inasikiza huku.
Na unataka kuomba.
Na inataka kuomba. Na huyu ako kwake.
Na wewe
Ukimwambia shusha volume chini, anakuambia hazijaisha dukani. Wewe uko na wivu na unajifanya umeokoka.
Nenda kanunue yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia wewe uko na wivu na unajifanya umeokoka. Enda dukani hazijaisha.
Ununue yako, ufanye vile ninafanya ndio uombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua ndio maana nimekuambia mimi yale mafunzo niko nayo kuhusu Injili sijajifundisha kote. Yale nimejifundisha kwa nje ni tofauti na yale nimejifundisha mimi mwenyewe ni tofauti. Sasa yale mimi mwenyewe yenye nimejifundisha ndio yananisaidia kupaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, unaweza kuwa unajua neno sana, unaweza kuwa unajua kuhubiri, lakini maombi ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kutamka hapa maombi, nyinyi mtaniona ninaomba. Lakini je, Mungu anajua ninaomba? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu kwa mfano. Ndio mfano nikimalizia. Si tuko hapa. Ukisimama hapa mlimani, nitoe tu mfano kwako. Nikwambie hita mtoto wako aje. Usitumie simu, uite tu na mdomo. Atasikia?
Akiwa mbali.
Si tuko hapa. Sasa nataka usimame pale uite mtoto. Atasikia?
Atasikia.
Sipaka umkaribie.
Kwa sababu ako na makelele ndani. Iko na kelele ndani.
Kumbe hujanishikia. Mtoto ako nyumbani, si umemwacha nyumbani? Nikwambia sasa kaa hapa mlimani umuite.
Hawezi kusikia.
Hawezi kusikia. Kwa sababu ile sehemu ambayo uko
haiwezi kupeleka sauti huko.
Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu wa kiroho uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza muita Mungu na majina yake yote mazuri, lakini akili yako inamsikiza jirani. Sababu hii akili ndio inatakana iite Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo akili ndio inafaa imuite Mungu. Sasa hiyo akili haimuiti Mungu, mwili ndio unaita Mungu. Halo. Sijui nimeeleweka eh? Sasa sababu akili haimuiti Mungu, utaomba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama akili yako haimuiti Mungu, utaomba sana na utalaumu Mungu sana. Sababu hata ukiita mtoto ukiwa hapo hatakuja. Sasa utamlaumu mtoto? Si unaona distance? Sasa wewe akili yako kama inafikiria ya duniani, ujue Mungu ako mbali.
Ako mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe hiyo sasa, hata mimi mtumishi sijui. Sasa utaanza kuomba, sijui akili yako iko wapi. Sababu sasa nikiuliza tukitoka hapo utakula nini? Mwingine akili yake itaenda nyumbani, nilibandika githeri, sijui watoto wameweka maji. Sasa hii githeri kama nitakuta kama imeungua.
Sasa
Niliwacha kasamaki pale, sijui paka kama atakuja kupita. Paka jinsi atakula ile tutakulia nini jioni. Sasa tayari yule mwenye anafaa kuomba anaangalia kama paka ameenda kukula nini samaki.
Kama githeri kuna maji.
Alafu niambie haya maombi unaomba yatakusaidia?
Hatuwezi, hakuna.
Sababu unaomba na Mungu ako mbali, hujamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nimeomba miaka nenda rudi. Mwingine ako na upumbavu kusema mimi niliokoka miaka 1960. Sasa 1960 nini unayo cha unaweza sema Mungu amefanya? Nyumba ni ile ile yenye on your marks. Sasa unataka Mungu amekufanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka ukiokoka kuwe na step. Mtu angalie tangu huyu dada aokoke kweli Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujitrain kuomba. Bwana, mimi siwezi sema nitakutrain kuomba. Sababu utaniambia mtumishi, nimesikia ukiomba utakuwa unaomba na sauti, mimi nijue unaomba. Mimi hata mimi sitaki kujua, ndio maana naweka sauti, sitaki kusikiza mtu kama anajua kuomba ama hajui. Mwenye kujua ni nani? Ni Mungu, ajue huyu ananiongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua watu wengi tunaomba na akili zetu ziko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nasema nimeomba sana. Kweli utaomba sana, lakini Mungu asikii. Sababu ile distance umeweka kwa Mungu iko mbali sana. Na ndio maana Biblia inasema tumkatae shetani naye atatukimbia. Tumkaribie Mungu. Tutakaribiaje? Tutakaribiaje? Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia kwamba kabla hujaomba Mungu amejua mawazo. Sasa kabla hujaingia kwa mawazo kuna vitu umetegatega huku, umetegatega huku. Alafu ujinga mwingine uko hivi, ati mtu anabandika chai alafu ati akimaliza kuomba chai itakuwa imechemka. Kwa hiyo umejipimia muda wa kuomba, ni kitambo nimalize kuomba chai itakuwa imechemka.
Sasa hizo ni dakika 30 za chai kuiva.
Eh?
Hizo ni dakika 30.
Sasa haya maombi utaomba.
Uombi.
Si unaomba ukisikiliza chai ama roho ni roho wa shetani anakuambia wewe chai itamwagika wewe.
Itamwagika.
Umeomba chai itamwagika wewe.
Itamwagika hata hivyo. Inaishia jikoni. Utakunywa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyo mtu mwenye ataangalia chai ndio tunataka aombe.
Naombi.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ataangalia chai ndio tunataka fanye nini? Aombe. Na kama yule wa kuangalia chai hataomba, hakuna kitu unafanya. We kunywa chai yako, umalizana na chai, uweke kando, ndio useme unataka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na hiyo ni mtihani wako, hata mimi sijui. Halo, ni mtihani wako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mimi hata sijui utaomba au utaomba. Mwingine unasema ule dada anajua kuomba. Mimi sitaki ujue kuomba, nataka ujue kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ujitrain. Hata unaweza kuwa tu umenyamaza hivi, lakini unaongea na nani?
Na Mungu.
Umenyamaza, sisi tunakuona umenyamaza, lakini wewe unaongea na Mungu. Mungu nisaidie, hili neno linapita, hebu niweke ndani.
Tunajua neno lako halitoki bure, kuna kitu unanifundisha, naomba uniingize ndani kile cha kwangu nikapokee. Na sisi tunakuona umenyamaza, Na huku namwambia Mungu niongezee, nifanyie, mimi niko na shida hii, naomba unisaidie, mimi niko na shida hii, naomba unisaidie.
Umenyamaza.
Lakini tukikuangalia umefanya nini?
Umenyamaza.
Umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuongea na Mungu ni siri, na hiyo siri inajulikana na watu wangapi?
Watatu.
Nani na nani?
Mimi, Shetani na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukikaa mkao wa Mungu, shetani anakuangalia sema, huyu leo ameamua.
Leo huyu
Leo huyu ameamua.
Anafanya hivi.